Mimi sijui kitu inaitwa broad based.
Allah.
Sijui. Hawapendi nikiwakumbusha.
We uko serious kweli? Sasa ukiangalia ni nani anaweza kubali mambo kama hiyo?
2027 Ruto arudi nyuma ya baba.
What are you saying, bwana?
Arudi nyuma ya baba.
What is he saying?
Ruto arudi nyuma ya baba.
Yaani uko serious ati unataka next election Ruto akuwe running mate wa Raila?
Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua.
Hii mambo ya broad based government inaendelea aje?
Mimi sijui kitu inaitwa broad based. Sijui.
Na sasa ukiongea hivyo, kwani kazi ya Raila kwa hii serikali itakuwa nini basi?
Yeye ndiye ameshikilia hii serikali.
Sasa we unataka Ruto afanye nini ndio utambue hii broad based government inafanya kazi?
2027 Ruto arudi nyuma ya baba. What? Ruto arudi nyuma ya baba.
We uko serious kweli? Sasa ukiangalia ni nani anaweza kubali mambo kama hiyo?
Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua.
Yaani uko serious ati unataka next election Ruto akuwe running mate wa Raila?
Ruto amalize 2027 awachie baba, kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hizi.
Na sasa hii maneno umewaambia wakae wakijua ama ni story tu unanichapia hapa?
Nataka niambie hao watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena.
Na hata si utafute wanahabari watangaze hii kitu, at least itawafikia upesi.
Hawapendi nikiwakumbusha.
Omosh, kwani nyinyi mnadanganya Uncle Sam ama namna gani? Cause mara sio moja tumeona Sifuna akikataa hii maneno hadharani.
Juzi nimeongea hapo wakasema ati mimi sina msimamo.
Who did this to us?
Imagine Sifuna bado anashikilia tu ati yeye kama mwana ODM hatambui broad based government.
Raila Odinga alisema hawezi salimiana na Ruto.
Hata mimi nilimsikia akisema hivyo after election, but kwa saa hii sijui kama bado kuko hivyo.
Ama ni spirit yake imeenda kusalimia Ruto.
Maybe alikuwa na joke tu hiyo time, but ni nyinyi mmeichukulia serious hadi saa hii.
Alikataa akasema Ruto mikono yake ni chafu.
Wewe uliconfirm mwenyewe after elections imeisha ama bado unategemea hiyo information ya maandamano?
Kamuuliza, baba, uko serious? Asema kaka niko serious.
Na sasa mbona unapiga kelele? Si utulie tu kama sisi, cause hata Willy aliapa hawezi endea handshake.
Naongea kwa sababu huwa inaniuma.
Na sijui kama umegundua ile beef iko katikati ya Gachagua na Ruto after impeachment.
Ruto anajua huyu jamaa anajua siri.
Hata kama ni hivyo, mbona usiwachane na yeye aendelee kuuza sera zake wapatane kwa debe?
Anataka kumthreaten, amupige makonde. Gachagua ajitoe kwa siasa.
Lakini hata wewe ukipima, unaona huyu jamaa atawezana kuzima Gachagua virahisi kweli?
Gachagua ni nani? Ni kichwa ngumu.
Sijakupata vizuri, lakini Gachagua hajakuwa ground for a long time, anapea Willy wasiwasi aje?
Gachagua hata upige namna gani? Unarusha tear gas, kesho anaweka mkutano wa Munyoro.
So pia wewe unatambua walifanya makosa kuimpeach huyu jamaa, si ndio?
Gachagua ni kichwa ngumu.
By the way, hata saa hii wako na nia moja, wamekaa pamoja kupambana na Willy 2027. Unaona aje?
Kama hii team haitaungana 2027, Ruto ni kukula Biblia hapa Kasarani.
But sidhani, kwa hawa watu wote wanaelewana, ni kama watakubaliana kwa mtu mmoja.
Raha ya Ruto ni hakikisha watu wako divided.
Maybe ujaribu hizo technique zote, kwa sababu hii siasa yote Gachagua anapiga ni ya kupambana na yeye politically.
Hata Ruto mwenyewe ameshajua ground haiko upande wake.
Na sasa tuseme kukienda hivi alafu Willy ashinde kura 2027 kutakuwa aje?
Mimi kama Nuru Okanga automatically nitaanza kusupport huyo Ruto
Sasa wewe umpinge hii miaka yote, then wakati anaelekea kutoka ndio umpende sasa?
kwa sababu 2027 atakuwa anamaliza tamu yake na anarudisha kijiti kwa Mluya.
Hapo sasa wewe unajidanganya, kwani ukiona anaweza amua kutema mlima kutoka kwa hiyo chance.
Ruto hawezi rudisha Mount Kenya hiyo kijiti.
Okanga, tulie na hiyo information kwanza. Wewe unadhani akipeana hiyo chance Western nani atapewa?
Mimi najua mtu mwenye atapea hiyo kijiti ni George Natembeya.
Ati George Natembeya?
Yes.
Kwani wewe hauoni watu wengine hiyo side wenye wanaweza cheza hiyo nafasi?
Hakuna mwanaume mwingine pale Western atapea kijiti.
Okanga, ni kama hauna heshima wewe. Kwani hautambui Weta na Musalia ambao wako serikalini saa hii?
Musalia Mudavadi mambo yake tuliacha, Wetangula tumewacha.
Wamunyoro, itabidi ukae ready. Ni kama Western wanajipanga kupokonya hiyo nafasi ya udeputy president.
Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana.
Gani hizo tena? Si kila mtu anajua huyu jamaa kuna UDA peke yake ama kuna zile za chini chini.
Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo.
Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo.
Kwani ameanza tena strategies mapema hii? Mimi nilidhani bado ametulia.
Huyu Kasongo tunamjua sana. Hata anataka kutafuta vijana wetu awasimamishe marais.
Mbona msimuamini kama 2022? Maybe this time round atakuwa mloyal.
Alituchezea.
Saa hii hawezi rudia hiyo makosa tena. Ile mambo ameona since impeachment hawezi sahau.
Sisi kushaerevuka.
Hapana, weka grudges. Unajua sometimes ni vizuri kusamehe mtu, labda ilitokea tu by mistake.
Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakuwa na kiongozi mmoja.
Ni sawa basi, kama hutaki Uncle Sam, tafuta wengine mfanye kazi pamoja kama 2022.
Hakuna mtu mimi naweza kubaliana naye chochote leo bila kuandikania.
Sio lazima, mnaweza fanya tu kama venye ilikuwa 2022. Watu wote sio kama huyo mwenye unafikiria.
I cannot. Never.
Guy, kwani Uncle Sam alikufikisha mwisho hadi stori zake hutaki kusikia?
Ni one term kwenda kufinish kumalo.
Enyewe ni kama uko na mission. Up to there, all the best, my friend. Mambo vipi guys? I hope mko fiti. I'm back after missing for one day. Tumerejea, tulikuwa na some unavoidable circumstances, but we are back. Thank you very much. Welcome back to Dawoh KE channel. I wish you are good na hope wiki yako imesonga fiti, your weekend has been good. So nimerejea. Thank you. Kabla niendelee, ningependa kujibu hiyo question yenye watu wengi wananiulizia, the name of my new channel. My new channel inaitwa Mr. Daah. M R space D A A H, Mr. Daah, D A A H hapo YouTube. That is my new channel. By the way, it's doing a great job. Nimeona wasee wamefika huku, wamesubscribe, wana comment, wana share link. I think we are heading to 400 subscribers. Thank you very much. Ningependa ku big up everyone who has supported me there. Wale wote wameview, wamesubscribe, wameshare link kwa hiyo channel. Nasema thank you very much. Let us continue that way. Tutashukuru tukiendelea kugrow au vipi? So thank you very much. Tukicome back hapa kwa main channel, hii video ni request ya mdenge anaitwa Sharon, alikuwa amesema tumlete ya Pastor Jemo akizomea kanjo au vipi? So kama kawaida, mi kazi yangu ni kufulfill mambo nimepromise. So wale waliulizia hii video imecome, pia kuna second part itakam tomorrow, but first tunaanza na ile imeuliziwa kwanza au vipi? So tukipata more resources ndio tuna create the next episode. So thank you very much. Mi ningependa kuwashukuru wale wote wamesubscribe. To our returning viewers, kama kawaida, salute man, wherever you are, salute. To our newcomers, we welcome you. Tafuta mahali utaketi, kama ni kucomment, comment, like, share, tuma request yako, sisi tutafanya venye si ufanya au vipi? So leo ningependa kubig up everybody, all my members, all my fans, all the audience, kila mtu, hata mwenye haja subscribe, mwenye haja like, mwenye ame like, mwenye ame comment. Thank you very much. Tuna big up everyone, tunawatumia shout out wherever you are. Thank you very much for passing by. Hiyo support yako ndio tunataka. So kesho nitarejea with something new, but before ni wind up, ningependa kukumbusha wasee wote wenye wamefika hapa for the first time, make sure una subscribe, una like, una comment, una share the link, then una drop your request hapo comment section. Tutakuletea video yenye umeulizia either tomorrow or as we move on. So kesho nitarejea same time, same place, same family. But remember, we have a new channel inaitwa Mr. Daah. Go there, subscribe, share the link, then tutasema thank you very much. Tupatane kesho same time, same place, same family, same audience. Shukran au vipi? So salute, goodbye. I wish you a nice week in advance.